Habari za usiku wa leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam 2. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibu tuanze na muktasari wake.
Wako wameshakamatwa kwenye maeneo tofauti tofauti,
Wanaume wanaodaiwa kutelekeza watoto na kukaidi wito wa kufika kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wasakwa na polisi.
Hatima sasa imebaki mikononi mwa waziri. Kikao hicho kikae cha wataalamu.
NSSF yasema hatma ya sakata la deni la Machinga Complex bado inajadiliwa.
Majengo haya ambayo mnabuni, lakini pia mnakadiria value for money, nayo pia inazingatiwa.
Waziri Mkuu Majaliwa asisitiza miradi inayotekelezwa iwiane na thamani ya fedha inayotolewa. Karibu na tuanzie mkoani Dar es Salaam ambako mkuu zaidi ya wanaume 1000 wanaotuhumiwa kutelekeza watoto wao na kisha kukaidi wito wa kufika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, majina yao yamekabidhiwa kwa jeshi la polisi na tayari taratibu za kuwasaka zimekwishaanza. Tathmini iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda inaonyesha pia wanaume 100 kesi zao zipo mahakamani baada ya kutoafikiana namna ya kulelea watoto, huku wengine 90 wakiwa wamepima vinasaba ili kujiridhisha kama watoto ni wa kwao. Taarifa hii ya mkuu wa mkoa inaonyesha wanaume wengine 2008 wamepatanishwa na hivyo wameamua kutoa huduma kwa watoto ambao waliwatelekeza. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Aprili 9 ilikuwa ni siku ya hekaheka nyingi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo wanawake wengi walijitokeza wakidai kutelekezwa na wanaume waliozaa nao ambao wamekataa kutoa matunzo kwa watoto wao. Jumla ya wanawake 17,000 walijitokeza kutoa malalamiko yao, ambapo kati ya hao 7,000 pekee ndio walisikilizwa, huku wengine 10,000 wakikosa fursa hiyo. Na hapa mkuu wa mkoa anaeleza juu ya wanaosakwa.
na kwa taarifa nilizonazo wako wameshakamatwa kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa sababu unajua ile ni ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna watu walitoka nje ya nini ya mkoa wa Dar es Salaam. Na wakina mama 2008 wamepata makubaliano na wakina baba 2008 kuweza kuwaokoa watoto 2008 ambao wangebaki mtaani hawana matunzo. Mpaka sasa tumepata idadi ya watoto 2971 ambao wanaingia kwenye mfumo wa bima ya afya, watakatiwa bure kwa mwaka mmoja. Tuna idadi ya watu kama 90 ambao walidai wao waende kupima DNA, na bahati nzuri tulikuwa na wataalamu wa kutoka ofisi ya mkemia waliondoka nao na wameenda kupima. Kuna mashauri 100 ambayo ilibidi tuyapeleke mahakamani.
Zoezi hilo lilidumu kwa kipindi cha siku 15, lakini sasa mkuu wa mkoa anasema watakuja na mpango mpya ambao hautakuwa kuwasikiliza tu wanawake waliotelekezwa.
Nisingependa uwe ni utamaduni wa kwamba kila mwaka tunasema tunakutana wakina mama waliotelekezwa wanajaa hapa. Kinachofuata cha kwanza ambacho ni muhimu ni kutazama mfumo ili mwananchi atakapoenda kwenye ofisi husika apate jibu kwa wakati. Sasa kama hana mamlaka ustawi wa jamii, ndio kamati ya Albert Msando itupe namna gani atakuwa na mamlaka. Kama ni sheria ina mapungufu, sheria zinakinzana, zinatazamwa sheria hizi zinakinzana kivipi. Lakini kama ni swala zima la mfumo wa utoaji wa matunzo, basi utaratibu uko vipi?
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekiri kwamba licha ya kukamilika kwa zoezi hilo, lakini limetoa picha kwamba kumekuwa na tatizo kubwa la wanaume kutelekeza watoto na hivyo wanajipanga kuja na utatuzi wa kudumu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amekana kuwa na taarifa kuhusiana na yeye kuhusika na makontena 20 yaliyoelezwa kushikiliwa bandarini kutokana na kutolipiwa kodi kama ambavyo imenukuliwa na mamlaka ya mapato nchini TRA kwenye vyombo vya habari. Makonda amesema hata yeye ameona taarifa hizo kwenye vyombo vya habari kama ambavyo wengine wamekuwa wakiziona taarifa hizo kwenye magazeti.
Mimi sihusiki na lolote lile, sijui chochote kile ambacho yani na mimi nimesoma kama ulivyosoma wewe, na nafikiri ilikuwa ni habari za jana, na leo nimesoma habari zingine za kunywa maji ya Uhuru Peak ile ya jeshi la wananchi kupitia JKT. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Hizo habari zingine serikali inaenda kwa document. Sina document yoyote mimi hapa inahusiana na mambo kama hayo. Kwa hiyo sio swala kwangu kabisa, sijui chochote kile. Kwa hiyo nimekusikia kama ambavyo na mimi nilisikia jana, na nafikiri nitaendelea kusikia hivyo hivyo.
Katika hatua nyingine, TRA yenyewe imesema hawana taarifa zaidi kuhusiana na suala hilo la kushikiliwa kwa makontena hayo, na badala yake kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti kimetosheleza na sasa hakuna ufafanuzi zaidi.
Sakata la deni la ujenzi wa jengo la wafanyabiashara ndogo maarufu Machinga Complex lililopo jijini Dar es Salaam bado halijapatiwa ufumbuzi. Sakata hilo limezua mvutano baina ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF ambao ndio uliotoa fedha za mkopo kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo. Deni hilo linazidi kuongezeka kutoka mkopo wa shilingi bilioni 12.4 na sasa kufikia zaidi ya shilingi bilioni 50 ambazo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imesema haiwezi kuzilipa. Kwa ufafanuzi juu ya hilo, mwandishi wetu Estabela Malisa amezungumza na kaimu mkurugenzi wa miradi na uwekezaji wa NSSF.
Hatima sasa imebaki mikononi mwa waziri. Kikao hicho kikae cha wataalamu wakutane wa discuss kilichopo kwenye mikataba, changamoto zilizopo. Baada ya hapo tutakutana tena na waziri kuangalia sasa tunatokaje ili kumalizana na hizo changamoto za mradi.
Jiji wameshasema kwamba deni hili halilipiki. Kuna hatua zozote mnazochukua?
Jiji wametamka hivyo, lakini sio kwamba ndio conclusion. Ndio maana tumefikia kuunda tume hiyo ya wataalamu wakae wa discuss, then tukishakaa sasa tutaamua the way forward.
Mtaendesha wenyewe au kuna wazabuni ambao mtawapa kuendesha jengo lile?
Bado hatujakubaliana mpaka sasa hivi kama NSSF watakabidhiwa liendeshe hilo jengo au la, mpaka timu imalize kazi yake.
Kwa nini deni hili linaongezeka kwa kasi kiasi hivi?
Hilo deni sio kwamba inaongezeka kwa kasi. Kumbuka walikopa bilioni 15.9 na kulikuwa kuna riba ya asilimia 14.44 kwa mwaka. Sasa kama umekopa na kuna riba, definitely kila baada ya mwaka ile riba inaongeza thamani ya ule mkopo.
Tukirudi kwa wadaiwa sugu wa mafao, kuna hatua ambazo mnazichukua?
Kila mkopo una mkataba yake, na kwenye mkataba kuna kipengele ambacho kimewekwa, mtu ambaye hajalipa mkopo au kama mwajiri ambaye hajapeleka michango ya wanachama, kuna sheria gani zinatakiwa kuchukuliwa? Kuna utaratibu maalum. Kwa hiyo kuna mikataba kwa watu waliokopa pesa, na kwa waajiri sheria inawabana, lazima wapeleke michango ya wanachama, na wasipopeleka manake sheria za watachukua sheria na serikali.
Kuna swala la uwekezaji. Vipi kuhusiana na swala zima la uanzishaji wa kiwanda cha sukari?
Ni kweli NSSF kwa kushirikiana na wenzetu wa PPF tumekusudia kuwekeza katika kiwanda kikubwa cha sukari ambacho kitajengwa Mbigiri, pale ilipokuwa magereza ya Mbigiri Morogoro, na kingine kikubwa zaidi kitajengwa kule Ngerengere. Tuko hatua za mbioni kujenga kiwanda. Tumeanza na hatua za mwanzo za kulima shamba la miwa ambalo tayari tushalima mpaka sasa hivi. Kiwanda cha sukari naomba nisikiseme, kina bodi yake. Mimi kama NSSF kule ni mwekezaji.
Ni Xavier Lukuvi, kaimu mkurugenzi wa miradi na uwekezaji NSSF, alipozungumza na mwenzetu Estabela Malisa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi kuhakikisha wanaepuka vitendo vya rushwa ambavyo husababishia hasara serikali na kuleta usumbufu kwa wananchi, huku akisisitiza kuwa miradi inayotekelezwa iwe na uwiano sawa na thamani ya fedha inayotumika. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo jijini Dodoma wakati akifungua semina endelevu ya 29 ya Bodi ya Usajili wa Ubunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi, huku akiwasisitiza kufanya kazi kwa uadilifu na weledi kwa lengo la kuleta tija iliyokusudiwa. Allen Silveri anatuarifu kutoka Dodoma.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wabunifu wa majengo na wakadiriaji wa majenzi nchini wana jukumu kubwa katika kuendeleza sekta ya ujenzi, hususani katika uendelezaji wa majengo.
Sisi serikali tumejikita sasa kuhakikisha kwamba value for money inakuwepo katika kila jengo.
Na tunaisimamia kweli. Sasa nyie mtatusaidia kuhakikisha kwamba value for money kwenye majengo ambayo yanakadiriwa yajengwe kwa thamani hiyo hiyo ambayo nyie mmekadiria, na tushirikiane katika kubaini kuwa hapa kuna ubadhilifu ambao haukubaliki umefanywa, ili tuweze kukemea.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa ameitaka Bodi ya Usajili wa Wabunifu wa Majengo na Wakadiriaji wa Majenzi kuangalia uwezekano wa kupunguza ada kubwa zinazotozwa na wataalamu wa fani ya ubunifu wa majengo na ukadiriaji wa majengo.
Ada hizi zimefanya wananchi wengi kushindwa kutumia huduma zenu na hivyo kuwa na majengo yasiyokidhi viwango vya ujenzi. Ni matumaini yangu kwamba kupitia bodi hii ili mtalizungumza vizuri, ili mtoke na maazimio na tuanze kuwahamasisha wananchi kutumia utaalamu wenu katika kujenga majengo yao.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametumia nafasi hiyo kuwataka wabunifu wa majengo na wakadiriaji wa majenzi nchini kutumia zaidi vijana wanaohitimu vyuo vikuu kwenda kujifunza katika miradi mikubwa inayoibuliwa nchini.
Ningalifarijika sana kuona bodi sasa inajipanga kuhakikisha tunapeleka vijana hawa graduates kwenda kujifunza kwenye miradi ya reli, kwenda kujifunza kwenye miradi ya bandari, kwenda kujifunza kwenye miradi ya mabarabara.
Ni mkutano wa 29 wa wabunifu wa majengo na wakadiriaji wa majenzi, na nyuma yangu hapa ni maonyesho yanayoendelea katika eneo hili kwa wabunifu wa majengo na wakadiriaji wa majengo. Allen Silveri, Azam News.
Mapacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti jana wamepokewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali ya taifa Muhimbili Dar es Salaam walikokuwa wamelazwa kwa zaidi ya miezi miwili. Zuhura Zuheri ameshuhudia mapokezi hayo na anatuarifu zaidi.
Majira ya saa 1:30 usiku, kiza kikiwa kimetanda, Maria na Consolata wanawasili katika hospitali ya rufaa ya Iringa chini ya uangalizi wa madaktari kutoka Muhimbili. Maria na Consolata ambao kwa zaidi ya miezi miwili walikuwa Muhimbili wakifanyiwa vipimo, wamefikishwa katika wodi ya wagonjwa mahututi yani ICU kwa ajili ya kupatiwa matibabu na uangalizi wa karibu katika kipindi chote watakachokuwepo hospitali. Waliandaliwa mapokezi katika viwanja vyao vya chuo, jambo ambalo likawa tofauti baada ya hali ya Maria kubadilika njiani. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Iringa Musereta Nyakiroto, kwa niaba ya mganga mkuu, anathibitisha kuwapokea mapacha hao huku akielezea hali zao zilivyo.
Jana kwenye saa 1:30 hivi jioni tuliwapokea Maria na Konso wakitokea hospitali ya taifa ya Muhimbili na walisindikizwa na wataalamu kutoka hospitali hiyo. Waliwaleta, sio kwamba wamewahamishia hapa kwetu, ila ni kwamba waliwaleta, nia ilikuwa ni kuwapeleka nyumbani, lakini kutokana na yale masumbufu yaliyotokea njiani ilibidi wawalete hapa kwa ajili ya kupumzika na kuangaliwa kwa muda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tunao na wanaendelea na matibabu yale ambayo wameruhusiwa kule waendelee nayo huko.
Hali zao kwa ujumla.
Hali zao kwa ujumla sio mbaya sana, za kuridhisha, na mmoja anatumia oksijeni, mwingine hayuko kwenye oksijeni.
Maria na Consolata ni mabinti ambao siku za hivi karibuni walikuwa gumzo kutokana na kufanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha sita. Kwa sasa wanawaomba Watanzania kuzidi kuwaombea ili warejee katika afya yao na hatimaye kuendelea na masomo ili kutimiza malengo yao. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Na bado unaendelea kuwa nasi hapa Azam 2. Naitwa Rose Mrutu, mwenzangu ni Baruan Muhuza.
Ili waanze uvuvi wa kufunaje kuongea na watu hawa.
Wabunge walia na operesheni za uvuvi haramu wadai ziundiwe tume. Na kesi inayomkabili Nondo yaendelea Iringa, mashahidi wa utetezi wakamilisha ushahidi wao.
Karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Rose Mrutu. Huko Dodoma, bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya shilingi bilioni 56.4 imepita kwa mwaka 2018-19, huku wabunge wengi wakishauri iundwe tume kwa ajili ya kuchunguza operation zilizokuwa zikiendeshwa na wizara hiyo. Mwenzetu Estabela Malisa ana taarifa zaidi kutoka huko Dodoma.
Wabunge wameungana kwa pamoja waweze kuunda basi tume moja ambayo itaenda kwenda kuchunguza operesheni zilizokuwa zinafanywa, kwani zilikuwa zimekiuka maadili na watu wengi wakiwemo wavuvi pamoja na wafugaji kuachwa katika hali mbaya.
Mtu kuwa na ng'ombe ni dhambi. Waziri anafuatwa mpaka kwenye viwanja vya bunge, hataki kuwasikiliza watu. Wewe ni waziri wa nani? Waziri wa idara kufanya nini? Kama hahudumii watu, waziri wako ni wa nini? Kama huwezi kuwasikiliza sekta ni nini? Ni nini hiki? Wako hapo nje, kila mtu anagawa karatasi, nimeumiwa, ng'ombe wangu wameuzwa, wamefanya nini? Kwa nini? Hii haiko ndani ya ilani ya CCM kwamba utakuwa waziri badala ya kumsaidia rais unamsababishia matatizo.
Serikalini hatuna nia mbaya na mawaziri. Na Mheshimiwa Spika, hapa kuna politics ya ajabu sana. Mimi ni sio mwenyeji ndani ya bunge na miaka miwili tu. Mbunge akisimama akiongea atakuwa branded a name. Either anamchukia Magufuli, simchukii Magufuli. I have voted for him, I have campaigned for him for 60 days. Na mimi Mheshimiwa Spika, kama Rais Magufuli asingekuwa mgombea wangu mwaka 2020, I didn't care. Nisingekea kusema haya ninayosema ndani ya bunge kila wakati. But because I know he's my candidate, nitasema as far as nimo ndani ya bunge hili. Nataka niwaombe hii budget turudishe.
Na nyavu za sangara zimechukuliwa madukani, zimechukuliwa kwa wavuvi, zimechomwa, nyavu zimeagizwa na wafanyabiashara bandarini, hairuhusiwi kutoka kwa sababu yuko mfanyabiashara amepewa ili yeye ndio auze hizo nyavu. Lakini ziada, mheshimiwa, watu wanateseka, wananyang'anywa pesa zao milioni 20, risiti inaandikwa milioni 5. Kwa hiyo naungana na Mheshimiwa Bulembo kwamba lazima operesheni hii isimame na uchunguzi ufanyike kwa sababu kuna harufu ya rushwa.
Na leo serikali inatenga tena bajeti ya bilioni 12 kwa maana ya bajeti hii, na nina wasiwasi kwamba pesa hizi pia vile vile zinaweza zisipelekwe. Hasa Mheshimiwa Spika, kwa kipaumbele cha kwanza kwamba kuimarisha usimamizi wa ardhi kwa kutenga maeneo ya malisho. Mheshimiwa, tunashawishika sisi wabunge kuwaambia wananchi kwamba serikali ni sehemu mojawapo ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji.
Awali nimezungumza na waziri wa wizara hii ya uvuvi na mifugo Luhaga Mpina, na kubwa zaidi nilitaka kujua kwamba wizara yake imejipanga namna gani kusindika ama kuhakikisha viwanda vinapatikana, na hasa kwa upande wa bidhaa za wanyama na hata huko baharini.
Ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na hiyo bandari kwa ajili ya shughuli za uvuvi ambayo ndio imekuwa changamoto kubwa sana upande huo wa ukanda wa pwani. Kwa hiyo jambo hilo ambalo tumehakikisha kwamba tunalifanya vizuri, na ndio maana mle nimetangaza kwamba tayari mtu wa kufanya hiyo feasibility study amepatikana, na ndani ya miezi 8 tutakuwa tumemaliza na serikali itaingia kwenye ujenzi wa viwanda, ujenzi sasa wa bandari hiyo. Lakini nikasisitiza kwamba ili tuwe na connection nzuri ya sekta binafsi ni lazima shirika la Tafico lifufuliwe. Na ndio nikasema pale kwamba ni lazima sasa itakapofika Julai tu watendaji watakuwa tayari wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaratibu vizuri uwekezaji ambao upo katika ukanda wa pwani. Na ulipozungumzia swala la viwanda, kama nilivyoainisha, viwanda vingi tunavifufua. Viwanda vingi sana tunavifufua ambavyo vilikuwa havifanyi kazi na ambavyo vilijengwa vikaishia njiani. Taja kiwanda cha Shinyanga kitapata uwekezaji hivi karibuni, lakini kiwanda cha Mbeya, kiwanda cha ngozi cha Mwanza, vyote hivi. Na nikatangaza sasa baadhi ya sekta ambazo, baadhi ya sekta binafsi ambayo makampuni ambayo tumehamasisha na tayari yamefanya commitment ya kuanza ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo tuna uhakika kwa muda mfupi na spidi hii tunayoenda nayo, malalamiko haya Lalamikiwa ya kukosekana viwanda na kusababisha biashara ya mifugo hapa nchini kuwa ngumu na kusababisha wafugaji kulazimika mpaka wakauze mifugo yao nje ya nchi. Hapa ndani kunakuwa na mahitaji ya soko yaliyo madogo. Litaisha muda si mrefu, kwa sababu tumeamua na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunamaliza changamoto hii.
Ni vipi mnaiangalia mikoa ya Kigoma na Rukwa kwa maana ya ziwa Tanganyika, ziwa kubwa lenye samaki wengi wa namna ya pekee yake, na hata kule ziwa Nyasa, viwanda hamjagusia huku?
Kulikuwa na changamoto nyingi za ukosefu wa rasilimali, na ndio maana utaona kwamba tumeanza na operation ili kuhakikisha kwamba hizi rasilimali ambazo wawekezaji wengi zilikuwa zinawavunja moyo sana, akija kuona uvuvi haramu hawezi kuwekeza. Kwa hiyo kwa sababu tumeshaamua uvuvi haramu utatokomea nchi hii, wawekezaji watakuja kwa wingi tu.
Unajitathmini namna gani pale inapozungumzwa suala la nyavu ama wavuvi wengi kwamba wametiwa masikini na operesheni hiyo ya kukamata nyavu na wavuvi haramu?
Sio tu swala la kutiwa umaskini, kwa sababu sheria imesema kwamba kosa hili adhabu yake ni nini na kosa hili adhabu yake ni nini. Na actually kama sheria ya uvuvi ni ngumu kidogo, na afadhali hata hizi hatua nilizozichukua walau za kupiga faini, kwa sababu sheria ya uvuvi yenyewe inasema kila kitu utakachokikuta kimebeba samaki, kama ni samaki, ukikuta gari limebeba samaki ambao wasioruhusiwa, kwa maana ya kwamba wamevuliwa kwa njia haramu, unatakiwa kuitaifisha kwa mujibu wa sheria.
Tathmini yako ni nini kwa bajeti yako ilivyopita, kwa sababu imekuwa na panda shuka na misuguano mingi hivi? Umeridhika na hali ya mambo ilivyokwenda?
Mambo nimeridhika nayo, na kwa sababu mimi nilichokuwa nakiomba siku zote ndio hichi ambacho leo, kwa sababu wabunge wengi wamekuwa wakizungumza kwamba watu wetu wamenyanyaswa, wameonewa, wametiwa umaskini. Mimi nauliza, wapi mtu ambaye ametiwa umaskini? Wapi mtu aliyenyanyaswa? Wapi mtu ambaye ametendewa vibaya? Sijaletewa orodha hata moja, hata jina moja, hata kijiji kimoja. Na ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa navikataa kwamba tukisema sisi ni viongozi, tunaposema kwamba kwa wananchi wamefilisiwa, wananchi wameumizwa sana, wananchi wamepigwa, wananchi wamedhulumiwa, si useme basi kijiji gani, nani, ili sasa ukisema hivyo namwezesha waziri mhusika kwenda kwenye hilo eneo na kuona kama kuna ukiukwaji wa sheria na taratibu. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu tumekubaliana wabunge wote wenye kero zote kuhusiana na hizo operation wazilete in written au hata kwa maelezo, sisi tutafuatilia.
Naam, ni Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina alipokuwa akizungumza na Baruan Muhuza. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeombwa kuja na ufumbuzi wa hamisha hamisha ya wafanyakazi wa ofisi ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wametaka ufumbuzi huo kutokana na wafanyakazi kuhamishwa mara kwa mara, kitu wanachodai kukwamisha ufanisi wa ofisi ya CAG. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Wakichangia hotuba mapato na matumizi ya fedha wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2018-2019, wajumbe hao wamemuomba waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba ya Sheria ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuliangalia upya swala la kuhamishwa wafanyakazi, kwani inaathiri utendaji wa ofisi hiyo.
Kuondoa mtu mwenye experience ukamleta newcomer katika ofisi nzito kama hii. Leo tunadai ripoti za miaka mingapi? Nani PSC kuna ripoti tatu bado. Sasa hapa kuna kazi kubwa ya kufanya.
Tumepokea ripoti mara mbili ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kuhusu udhibiti wa fedha za umma, kwamba wako hata watu ambao walitajwa kwenye ripoti ile. Nikataka nijue ni hatua gani zilichukuliwa baada ya wale watu kutajwa kwenye ripoti ile.
Napenda niwahakikishie kwamba Kagi alikuwa kishafanya kazi nzuri sana, yani groundwork kishafanya tayari, kishafanya mpaka interview wale wafanyakazi ambao watawachukua watakaokidhi mahitaji ya ofisi yake.
Aidha, Waziri Haruni amelitolea ufafanuzi suala la mgogoro wa msikiti wa Jang'ombe ambapo mpaka sasa mwafaka wake haujapatikana.
Atoe maelekezo tu kama hawa watu wapewe. Imejibiwa kimtego mtego. Mheshimiwa Katibu Mkuu akasema siko tayari kuingia katika mtego huu. Sasa kama yeye ndio mwenye masuala ya dini, basi amwelekeze kwamba msikiti huu warudishiwe watu wa hidayatu ili yale mazogo yaishe.
Serikali haitaki kujiingiza kwenye mizozo ya dini. Mizozo hii itatatuliwa huko huko.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameidhinisha shilingi bilioni 27.5 kwa ajili ya bajeti ya Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2018-2019.
Kifungu G02 Mahakama Kuu, kifungu PG 0201 Programu Kuu ya Usimamizi wa Upatikanaji wa Haki, jumla ya programu kuu hiyo ni bilioni 2,428,632,000.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi leo hii walitaka ufafanuzi wakati wakichangia hotuba makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuhusiana na kwamba je, ZAECA inawafuatilia wanasiasa wangapi ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa na si chama kimoja ambacho ni Chama cha Mapinduzi, ambapo waziri husika Harun Ali Suleiman aliwajibu wajumbe hao kwamba mamlaka kuzuia rushwa na kuhujumu uchumi Zanzibar inafuatilia kwa umakini wanasiasa wote wa vyama mbalimbali hapa nchini ambao wanahusishwa na vitendo vya rushwa, na endapo wakibainika wanachama hawa, hatua kali zinachukuliwa dhidi yao. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Huko mkoani Iringa, mashahidi watano wa upande wa upelelezi katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania Abdul Nondo wamemaliza kutoa ushahidi wao leo katika mahakama ya hakimu mkazi wa Iringa. Mwanahabari wetu Zuhura Zuheri kutoka mkoani humo ana taarifa zaidi.
Mashahidi hao ambao awali walishindwa kumaliza kutoa ushahidi wao baada ya kuibuka mvutano wa kisheria, leo wamekamilisha sehemu ya ushahidi huo iliyokuwa imebakia. Shahidi aliyeanza kumalizia ushahidi wake ni Koplo Abdul Kadir, mkazi wa Dar es Salaam kutoka kitengo cha uchunguzi wa makosa ya mtandao. Anasema baada ya kufanya uchunguzi alibaini kwamba Februari 25 mwaka huu mshtakiwa alimwandikia barua pepe mwanadada Mange Kimambi ya kumwomba msaada wa kumtolea taarifa katika mitandao ya kijamii kutokana na yeye kushindwa kufanya hivyo baada ya yeye kuwa akipokea vitisho mbalimbali vikiwemo vya kufukuzwa chuo pamoja na kuvuliwa uwenyekiti. Shahidi mwingine aliyekuwa anamalizia kutoa ushahidi wake ni Koplo John aliyeandika malalamiko ya Abdul Nondo, ambapo katika ushahidi wake miongoni mwa mambo aliyoyasema ni kuwa amefanya uchunguzi wa kutosha na kubaini kuwa Abdul Nondo hakutekwa kutokana na muda mwingi alikuwa na mawasiliano. Pia eneo alilosema mshtakiwa alitelekezwa hakukuwa na gari yoyote iliyofika eneo hilo. Wakili wa upande wa utetezi Jebra Kambole alipouliza suala la mshtakiwa kama alipelekwa hospitali kwa ajili ya kuangaliwa kama ana majeraha, shahidi huyo Koplo John amesema hawakumpeleka hospitali kwa kuwa hawakuiona sababu, maana alikuwa hana majeraha. Abdul Nondo anashtakiwa kwa makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni kusambaza taarifa za uongo kwa njia ya WhatsApp kwamba yupo hatarini, na kosa la pili kutoa taarifa za uongo kwa askari wa kituo cha polisi Mafinga kuwa alitekwa na watu wasiofahamika Dar es Salaam na kutelekezwa kiwanda cha Pareto Mafinga wilayani Mufindi. Kesi hiyo inayoendelea chini ya hakimu mkazi John Mpitanjia imeahirishwa hadi Juni 12 na 13 mwaka huu, ambapo itakuja kusikilizwa mfululizo. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Tanzania yasifika kwa uzalishaji mazao, lakini changamoto yake ni usafirishaji nje ya nchi. Na wilaya ya Hai Kilimanjaro yajikita kwenye kilimo cha korosho.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News. Mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA Hamza Johari amesema kuwa Tanzania ni moja kati ya nchi 20 barani Afrika zinazozalisha mazao yanayoharibika haraka, lakini haipo katika orodha ya nchi zinazouza mazao hayo nje ya nchi kwa wingi. Kauli hiyo ametoa wakati akifungua mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali wa usafiri wa anga pamoja na wakulima ili kuangalia ni kwa nini hawatumii viwanja vya ndege vya nchini na badala yake wanatumia nchi jirani kusafirisha bidhaa zao. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Hapa ni katika ukumbi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, ambapo wamekutanisha wadau mbalimbali wa usafiri wa anga pamoja na wakulima wa mboga mboga na matunda, ikiwa ni moja kati ya bidhaa ambazo zinaharibika mapema kipindi cha kusafirishwa. Lakini kubwa wamekutana hapa ili kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wakulima hawa kushindwa kutumia viwanja vya hapa nchini kusafirisha bidhaa hizo na badala yake kutumia viwanja vya nje ya nchi. Takwimu za TCAA za miaka 7 tangu mwaka 2000 hadi 2017 zinaonyesha Kenya ndio nchi pekee inayoongoza kwa kusafirisha na kuuza mazao hayo katika masoko ya nje ya nchi, licha ya kwamba hawazalishi kwa wingi.
Kuna changamoto kwa sababu kama wanaamua kuacha kusafirishia kutoka kwetu wakaenda kusafirishia kwenye nchi za jirani, kuna changamoto. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike. Sasa nataka tuyabaini Na ndio maana tumemuita kila mdau ili tuweze kuzungumza hivi tatizo liko wapi, nini kifanyike, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na majawabu. Na kutokana na majawabu hayo ndio tutatengeneza mpango mkakati endelevu wa kuhakikisha kwamba sasa mazao hayo yanaondokea kwenye viwanja vyetu.
Licha ya wakulima na wasafirishaji kutupiwa lawama ya kuto kutumia viwanja vya hapa nchini, lakini wenyewe wanasema suluhisho litapatikana pindi ambapo serikali itanunua ndege ya mizigo.
Tunaomba serikali katika hizi ndege ambazo zinazoagizwa, at least moja iagizwe ya cargo au hizi tulizo nazo. Nakumbuka zamani ya Tanzania walikuwa wanazibadilisha inakuwa kombi, upande inabeba abiria, upande inabeba cargo. Kama tunaweza tukafanya hivyo, basi tutaipa haki sekta ya anga kwa kubeba abiria na kubeba mizigo.
Hili kongamano sisi bado tupate taarifa kama wakulima, tukasema wache tuende tukakutane na wenzetu, labda hapo tunaweza tukapata mahali gani tunaweza tukaja kuanzia.
Mkutano huu unatarajia kutoka na mikakati ya pamoja ya nini cha kufanya ili wakulima watumie viwanja vya hapa nchini na si vya nje ya nchi kama inavyoshuhudiwa hivi sasa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kamati ya Bunge ya Ardhi na Maliasili imekiri kwamba shirika la nyumba la taifa NHC linajiendesha vizuri tofauti na maelezo yaliyokuwepo kwenye ripoti maalum iliyowasilishwa inayodai shirika hilo lina madeni mengi kuliko miradi, lakini pia thamani ya nyumba na madeni wanayodaiwa havilingani. Mwenyekiti wa kamati hiyo Nape Nnauye ametoa kauli hiyo baada ya wajumbe wa kamati hiyo kutembelea miradi miwili inayotekelezwa na shirika la nyumba la taifa. Tupate taarifa kamili.
Kamati ya Bunge imekagua miradi hiyo ambayo ni jengo la Victoria pamoja na mradi wa Morocco Square iliyofanywa wajiridhishe miradi hiyo inatekelezwa vizuri tofauti na madai yanayotolewa.
Tumeshangaa kuona thamani ya shirika la nyumba ukilinganisha na madeni wanayodaiwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Tofauti na mwanzo walikuwa watu wanasema shirika la nyumba linadaiwa madeni mengi kuliko thamani yake, lakini tumeona wanafanya vizuri.
Kamati pia imetoa mapendekezo yanayoyaamini kama yakifanyiwa kazi ni wazi miradi inayotekelezwa na NHC itasaidia Watanzania.
Bado baadhi ya nyumba ambazo zinaonekana ni za bei nafuu bado zina bei kubwa kuwa affordable kwa wananchi wa kawaida. Tukasema yako maeneo ambayo serikali inaweza ikatazama. Kuna kodi inatozwa kwenye vifaa vya ujenzi, lakini kuna kodi inatozwa kwenye majengo yenyewe. Kwa kuwa ni shirika ambalo tumelipa dhamana ya kututengenezea makazi na hasa kwa Watanzania, tunadhani vizuri serikali iangalie baadhi ya tozo zake, kama inawezekana ikaziondoa, ili haya majengo na hasa maeneo ya makazi yakawa ni maeneo rahisi.
Mwenyeji wa kamati hii ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, ambaye amesema shirika hilo linatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
Shughuli za National Housing zinaendelea kama zilivyopangwa. Hakuna jambo lolote lililoharibika ndani ya National Housing. Wateja wote ambao wameinvest, wamenunua, wamedeposit kwenye nyumba zao watazipata kwa mujibu wa utaratibu, na shughuli za National Housing zinaendelea kama kwa utaratibu uliopo na serikali inasimamia kwa dhati.
Wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro imeanzisha kilimo cha korosho ikiwa ni mojawapo ya hatua za kuongeza mazao ya biashara kwa wakazi wa wilaya hiyo. Zao hilo limekuwa likilimwa kwa wingi katika mikoa ya Mtwara na Lindi, lakini utafiti wa muda mrefu tu hatimaye umethibitisha zao la korosho linaweza kustawi vyema katika eneo la tambarare la wilaya hiyo. Enos Masanja ametueleza zaidi.
Mti wa kwanza wa mkorosho hatimaye umeoteshwa katika ardhi ya kijiji cha Rundugai ikiwa ni ishara ya kuanza rasmi kwa kilimo cha zao hilo.
Kama serikali, jukumu letu hususan ofisi ya mkuu wa wilaya, jukumu lake kubwa ni kuhamasisha wananchi kuona umuhimu wa uoteshaji wa zao hili la korosho ambalo ni zao kubwa kabisa kibiashara. Sote ni mashuhuda, tumeshuhudia ambavyo linafanya vizuri kabisa.
Karibu ekari 643 zimetengwa kwa ajili ya kilimo cha korosho ambapo halmashauri ya wilaya Hai imeanza rasmi zoezi la kugawa miche kwa wakulima wapatao 450.
Na leo hii hizi hapa ni eka 2 za mfano ambazo ziko shule ya msingi Rundugai, na tumeona vema kwanza tufanye shamba darasa.
Wakulima katika ukanda wa tambarare wa wilaya Hai wana matumaini makubwa kuhusu kilimo cha korosho na mavuno yao ya awali endapo watatumia eneo lote yanatarajiwa kufikia hadi tani 200 kwa mwaka.
Zao hili tumelipokea kwa sababu tulishaliona kwa wenzetu, Na tulivyohamasishwa na mkuu wa wilaya kwa mara ya kwanza tulifurahi sana, na tunafikiri ndio zao mbadala, kwa sababu wenzetu kule mlimani wana zao la biashara ni kahawa, huku kwetu kahawa hakuna.
Kwa sababu shamba ninalo sio la kuazima. Kwa hiyo nina imani kwamba kwa jinsi tunavyosikia Mtwara, Lindi wanapata mazao mengi, na sisi tuna imani kwamba tutapata mazao ambayo ni ya biashara.
Tumepata kata 9 katika wilaya yetu ambazo tumepata wakulima ambao wako tayari kuotesha, viko vijiji 23.
Itachukua hadi miaka 4 hivi kwa wakulima katika eneo hili kuanza kufurahia matunda yao ya awali. Enos Masanja, Azam News, Hai.
Tume ya Madini imeanza zoezi la uhakiki wa maombi ya leseni mbalimbali za madini kwa lengo la kutoa leseni hizo kwa maombi ambayo yatakidhi vigezo. Akizungumza jijini Dodoma, mwenyekiti wa tume hiyo Profesa Idris Kikula amesema tume imeanza zoezi hilo kwa kupitia na kuhakiki maombi ya leseni yaliyokuwa yamewasilishwa wizarani kabla ya Julai 4 mwaka jana na kuhakikishia wadau wote kuwa maombi hayo yatashughulikiwa ndani ya muda mfupi ujao.
Leseni 88 za utafutaji madini ambazo zimeshalipiwa ada na utayarishaji wa leseni zitolewe kwa waombaji. Leseni 62 za ufuatiliaji madini zitolewe baada ya waombaji kukamilisha malipo ya ada ya utayarishaji wa leseni husika. Pamoja na kuridhia utoaji wa leseni za uchimbaji wa kati hizo 15 na utafutaji madini 150 zilizoainishwa katika kifungu hapo juu ambacho nimekisoma tangazo hili, tume inawakumbusha waombaji wa leseni hizo kuwa wanatakiwa kuwasilisha kwa mujibu wa sheria maandiko maalum yanayoainisha mipango yao ya ushiriki wa wazao na utoaji huduma kwa jamii.
Ni Idris Kikula huyo. Na serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi huko Unguja itawachukulia hatua za kisheria wafanyabiashara wenye migahawa yanayouza vyakula mchana, wakati ambapo tayari kumepigwa marufuku uuzaji wa vyakula kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Ayubu Mohamed Mahmud katika masoko mbalimbali yaliyopo katika mkoa huo. Hapa mkuu wa mkoa anaeleza hatua walizozichukua kudhibiti biashara za vyakula wakati wa mchana kwenye mwezi wa Ramadhani.
Jana wako ambao walitaka kutujaribu, kuna baa tatu zilifunguliwa jana usiku na tumeshawakamata, tulipata watu 9, wengine walikimbia, lakini na wale wamiliki wa zile baa nao tunaendelea kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Tuliyoyaagiza tunayasimamia.
Akiwa katika soko la Mombasa Unguja, anakutana na malalamiko ya wafanyabiashara na kulazimika kutoa maagizo kwa viongozi wa soko hilo.
4,000.
Tunafanywa uchafu kama hivyo, kila tunavyoongea tukitoa maneno tu tayari sisi tunajua juu wewe sijui nini na nini utahama humu, huwezi kuja kama hivyo. Hasa ustaarabu ule ukuwa haupo. Hasa tukishahama humu sisi twende wapi tena?
Gari ikipita pale getini tunalipa shilingi 2000. Halafu gari ikishafika ndani tunalipa shilingi 10,000. Mbali kila siku tunalipa mizigo ya bara kwa kila siku tunalipa shilingi 2000. Unaona, lakini soko ni chafu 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 chafu.
Inaonekana kinachowakera wao ni lugha ambayo inatumika wakati wanapewa huduma. Sasa niwaagize nyote kwamba mnapowahudumia hawa watu wahudumieni kwa lugha ya upole.
Nao baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuendelea kusimamia bei za vyakula ili wapate ahueni na kumudu gharama za futari.
Haipendezi kupandisha bei mpaka kupitia kiwango, kwa sababu huu ni mwezi wa neema, Mungu kauleta.
Wengine wanaona mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kujitumia maslahi upande wa Mwenyezi Mungu, kwa maana wako tayari washushe bidhaa zao bei kwa kuwasaidia wananchi wale wanyonge, kwa kujipa maslahi mazuri kwa Mwenyezi Mungu.
Licha ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutangaza bei elekezi katika bidhaa mbalimbali, lakini baadhi ya wafanyabiashara hawajaweza kutekeleza agizo hilo la serikali na kupelekea wananchi kuendelea kulalamika juu ya upandishwaji wa bei katika bidhaa hizo. Kutoka soko la Mwanakwerekwe Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Mke wa Rais Mama Janet Magufuli amewataka Watanzania kuondokana na dhana potofu kuwa kuona wafungwa waliopo magerezani ni wahalifu na badala yake watambue hao ni binadamu kama wengine na wanahitaji misaada na faraja.
Mke wa rais ametoa kauli hiyo alipokuwa ametoa msaada kwa wafungwa wa gereza la Ukonga uliohusisha vyakula ambavyo vinatumika wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mama Janet amesema ni jukumu la kila mmoja kuwasaidia wafungwa, huku Kamishna Gaston Sanga ambaye ni kaimu kamishna mkuu wa magereza ametoa shukran kwa msaada huo.
Ni ukweli usiopingika kuwa sio misaada mingi huwa inaelekezwa kwa wenzetu walioko magerezani. Wakati mwingine hii ni kwa sababu tunawasahau au kwa vile tunaamini kwamba walioko magerezani ni wahalifu na hivyo hawastahili kupewa msaada wowote. Hii ni dhana potofu. Watu walioko magerezani nao wanahitaji msaada na faraja magerezani.
Vyakula hivi vitumiwe na wafungwa kama ilivyokusudiwa na sio vinginevyo. Wito wangu pia kwa wafungwa waliopo magerezani nchi nzima, mama yetu Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha upendo mkubwa kwetu kwa kutupa zawadi ya vyakula mbalimbali.
Ni Kamanda Gaston Sanga huyo wa magereza. Kufuatia kauli ya aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi Unguja Hassan Nasir Ali kuhusu makosa ya shambulio la aibu, baadhi ya wanaharakati na wananchi wameelezea mtazamo wao juu ya sheria hiyo. Wakizungumza na Azam News wamesema ni vyema serikali ikatoa elimu ya kutosha ili wananchi waielewe vyema sheria yenyewe. Zaidi na Naima Haji kwa mara nyingine.
Wajue mwanamke kupita, pengine maumbile yake yamejaza jaza, ukaanza kukohoa hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani. Maana wengine wanafikiri ni mchezo tu.
Ni kauli ya kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi akiwaonya vijana kuacha tabia ya kutenda makosa ya shambulio la aibu, kwani hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Taasisi ya Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa upande wa Zanzibar imeona ipo haja kwa wananchi kutambua kuwa vitendo hivyo ni makosa kama yalivyo makosa mengine.
Makosa haya wanaweza wakadhani kwamba ni makosa madogo, labda kumtukana mwanamke, kumguna, kumshambulia, mashambulizi ya aibu. Kapita labda nguo yake imembana, ukamchokoza, ukakohoa, ukamkonyeza. Makosa yote haya ni makubwa katika sheria ya sasa, kwa sababu sheria ya adhabu inasema makosa haya hukumu yake ni miaka 7 jela.
Je, wananchi wanaizungumziaje kauli hiyo?
Si mbaya, ni nzuri. Kwa sababu gani nasema ni nzuri? Kwa sababu gani vijana wengi sana hapa Unguja, tukiachia Dar es Salaam, kwa Unguja haswa, uvae mtu na ujistiri vizuri haswa, lakini kitendo cha kupita katika makazi yao au sehemu ya kazi yako au hata barabarani, endapo wao wamekaa kama vile ni kijiwe, basi lazima wao watakohoa. Yaani ile kama alivyosema kamanda au miluzi au mwingine hehe haya sijui nini, yani kila mtu anakutunga ile jina analojisikia kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo kitendo yani kwa sisi wanawake kinatukera.
Kweli baadhi ya sehemu zingine wasichana wakipita wanapata baadhi ya bugdha kama hizo, lakini hata wavulana pia nao wanapata kero kama hizo. Unaweza ukakutana ukaenda kwenye saluni zingine wasichana wengi wakawa wanaanza kusema huyu mkaka handsome. Sasa kama wewe inakukera vile kupewa sifa zile na wanawake, ukashtaki wapi wewe? Kwa sababu hatujapata kamanda mwingine kutusemea, na sisi tunaoambiwa nimependa kipara chako, umeona?
Hadi sasa kauli hiyo imezua gumzo visiwani Zanzibar kutokana na wananchi kutokuwa na uelewa juu ya suala hilo. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Rose, kukohoa kumekuwa mtihani mkubwa,
Shambulia. Kukohoa sasa hivi imekuwa ni shida. Kwa hiyo unaangalia unakohoa wawili na nani?
hata mkiwa wawili kama hapa hivi.
Kwa nini ukohoe bila sababu?
Tunatafuta kamanda mwingine atakayewasemea wenye vipara pia. Tupate muhtasari wa habari.
Wako wameshakamatwa kwenye maeneo tofauti tofauti.
Wanaume wanaodaiwa kutelekeza watoto na kukaidi wito wa kufika kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wasakwa na polisi.
Hatima sasa imebaki mikononi mwa waziri. Kikao hicho kikae cha wataalamu.
NSSF yasema hatima ya sakata la deni la Machinga Complex bado inajadiliwa.
Majengo haya ambayo mnabuni, lakini pia mnakadiria value for money, nayo pia inazingatiwa.
Waziri Mkuu Majaliwa asisitiza miradi inayotekelezwa iwiane na thamani ya fedha zinazotumika. Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Wakati huu Fatma Abdallah Chikawe akiwa tayari kuja kukuletea habari za michezo. Mimi ni Baruan Muhuza,
Mimi ni Rose Mrutu.
tunakuaga tukutakia wikendi njema.